Kaa karibu na jirani yako, tunahitaji kuomba. Tunahitaji tuombee mkutano hii ya kiroho ya makambi, kwa sababu tunahitaji kukutana na Mungu wetu. Omba na rafiki yako, kwa sababu tunahitaji kukutana na Mungu. Hayo ni maombi ya kipekee. Omba kwa moyo wa dhati kwamba tunahitaji tukutane na Mungu kupitia masomo ya mwaka huu. Tuanze kuomba. Baba, watoto wako wanaendelea kuomba kwa moyo wa dhati na wa kipekee. Baada ya ondoleo la mizigo na fadhaha tulizo nazo, ulituambia mjifunze kwangu, kwa kuwa wewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tunahitaji roho iliyopondeka, iliyonyenyekea. Kaondoe kiburi tulicho nacho, kaondoe vile tunavyofikiri tunajua, kumbe hatujui. Tufunze we Yesu Kristo katika makambi haya tukaweze kufanikiwa kukufahamu na kugusa katika mguso wa kipekee. Hamasisha mioyo yetu kuelekea kwako. Hamasisha akili zetu kukutafakari wewe. Hamasisha kila kilicho ndani ya miili yetu kiwe kimesalimishwa chini ya mapenzi ya Roho Mtakatifu. Na ndivyo tunavyoomba, e Roho wa Mungu, utubadilishe, utuvike utu upya, utuvue utu wa kale. Tunakutegemea Roho Mtakatifu, ndio uwe mwalimu, kama tulivyoelekezwa na Yesu Kristo akipaa, nitamwomba Baba naye atawapatia Roho Mtakatifu, na kisha kuja kwenu atawafundisha. Na hii inatuondolea tuweze kuondoka katika hali ya utupu, bali tuweze kuwa na hali ya ujazo wa uweza wake, na katika nguvu zake tujifunze na tupate nguvu yake kuwaeleza na wengine habari njema. Kipindi kilicho mbele yetu kiligharimu mbingu yote kwa gharama yoyote ili mwanadamu aokolewe. Lilikuwa ni swala la utoaji. Kama Baba usingekubali Kristo ajitoe kwa ajili yetu, sijui sisi tungekuwa kina nani. Na ndio maana tunasema nashukuriwe Baba kwa kumtoa Yesu Kristo kubeba dhamana yetu, dhabihu takatifu ya Mungu ya heshima na hali ya juu iliyogharimu maisha yake na kupoteza umbo lake la kwanza na kufanana na umbo letu, na hata sasa amebaki na makovu kwa ajili yangu mimi, akisimama mbele za uso wake. Baba, somo hili lisiweze kuwa kikwazo, bali likalete furaha kwa kila mmoja atakayelisikia, ili liweze kumtoa mahali alipo kumpeleka mahali pengine. Mimi unifiche tu, naenda kutumika kama spika, wewe ukaseme ndani yangu na watoto wako wakasikie, na mimi kwa kuwa nina masikio mawili nikayasikie sauti, kasikie sauti yako kama wenzangu nao watakavyosikia, ili na mimi ninapobadilika na wao wakabadilike kama mimi nami nilivyoamua kubadilika kwa ajili ya uongozi wako. Nimeomba kwa imani katika jina la Yesu, amen. Tunaenda katika somo la uwakili, na mara nyingi somo hili la uwakili huwa lina Anaanza kutafsiri kwa jinsi anavyoona, na hakuna nafasi yoyote ya kuto kulisema neno la uwakili, hasa kwenye ibada. Katika makambi tumeelekeza kwenye ibada ya matoleo, na mtu wa kwanza kutoa mwili asema, maana aliweka mwili tayari. Yesu Kristo alijitoa, Baba alimtoa. Kwa hiyo tunataka kujifunza nini katika somo hili? Katika somo la kwanza tutakuwa na maswali ya msingi katika kuelekeza hitaji la utoaji sahihi. Utoaji sahihi ni dira ya kipekee sana, na jambo linalotupa dira ni jambo moja tu, ni kwamba ni lazima utoaji wa kila mtoaji. Nitakuwa nagusia zaidi katika mambo makubwa matatu. Hata asubuhi najaribu kugusia kwenye sadaka. Mtoaji sahihi kwa Mungu anapaswa awe amezingatia mambo makubwa matatu ambayo Yesu aliwaambia Mafarisayo. Yaani, mumekosa rehema, utoaji wetu unakosa imani, utoaji wetu unakosa adili. Tunawezekana tukatoa lakini tunakosa mambo makubwa matatu. Na pia inawezekana hatutoi ni kwa sababu tumekosa mambo makubwa mangapi? Tatu. Hata leo nimeshare karibu na mtaa mzima kwenye magrupu yake kutoka kwenye kitabu cha Mashauri juu ya UWAKILI kwamba Mungu ameweka vitu kwetu, na katika mali zake alizoweka kwetu ametuamuru tu tutoe sehemu ya kwanza ya zaka na sehemu ya 10, na pia tuweze kutoa sadaka kwa namna nyingi nyingi ili ikafanye kazi ya kupeleka Injili. Kwa hiyo ile One Voice tulikuwa tunaizungumza haiwezi kufanya chochote pasipo kuwepo na fedha. Lazima ibada ya matoleo ifanyike. Hatuwezi kujenga kanisa, hatuwezi kufanya jambo lolote chini kwa sasa katika utume ni fedha. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na zahanati za kwetu, tunahitaji tuwe na shule za kwetu, tunahitaji vitu tufanye vinavyoweza kufanya miradi ya namna hiyo. Lakini jambo la msingi ambapo kitabu cha Mashauri juu ya UWAKILI maneno haya yanasema hivi: madai ya mahitaji ya Mungu ikiwa kwa vyovyote yanaangaliwa, huangaliwa mwishoni. Na bado kazi yetu leo inahitaji fedha mara 10 zaidi kuliko wakati wa Wayahudi. Yaani kwa sasa nafikiri hata pastor amejaribu kuzungumza kwamba vile walivyofanya wale wenzetu wazee wa kwanza, sisi tunabidi twende zaidi ya. Kwa hiyo lazima twende mara 10. Agizo kuu lililowekwa kwa mitume ilikuwa kwenda ulimwenguni kote na kuhubiri Injili. Agizo hili inaonyesha kupanuka kwa kazi na wajibu ulio juu ya wafuasi wa Kristo katika siku zetu. Ikiwa sheria inadai zaka na sadaka miaka maelfu iliyopita, je, ni lazima kiasi gani kwa siku za leo? Ikiwa miaka hiyo kabla Injili haijatanuka namna hii, bado Mungu alitoa matoleo ya zaka na nini? Zaka na sadaka ili kuendesha kazi yake. Je, katika ulimwengu wetu sisi si ni zaidi? Kwaya hapa mmesafiri ni kwa sababu ya sadaka. Mungetembea kwa mguu kutoka Ndumu, mungefika lini? Mungefika lini? Mungeanza manake wiki iliyopita. Kwa hiyo fedha inahitajika. Vyombo hivi tumevifunga hapa havijaanguka kutoka mbinguni, ni sadaka yani ya matoleo. Tunahitaji kujenga kanisa, ni sadaka ya matoleo.
Kwa hiyo fedha inahitajika. Kwa hiyo anasema kiasi kinacholingana na mali zao katika siku za Wayahudi ndio wajibu huo huu huongezeka maradufu sana. Mashauri juu ya uwakili, ukurasa wa 53 na 54. Kwa haya ni maelekezo ya roho ya unabii kuhusu ibada ya nini? Ya matoleo. Na ndio maana ukienda kwenye viapo namba 9 unapoapa kwenye ubatizo vinakuelekeza kwenye nini? Ibada ya nini? Ibada ya matoleo. Lakini tunahitaji tujifunze jambo, maswali ya msingi. Maswali ya msingi. Yako maswali kadhaa, sitahitaji kukaa tu kuwauliza, lakini pia nitajaribu tujiulize, alafu tunajibu. Tunajaribu kujieleza. Kuna mambo ya msingi ambayo ya kuiangalia. Je, watu wote wanatoa kwa uaminifu? Ya maswali yamekaa kimtego fulani. Ukipewa kujibu, utaona yote sema hapana, wengine mahali pengi hata ukiuliza wanakuambia hapana, sio wote wanaotoa kwa nini? Kwa uaminifu. Lakini swali halisi hili linahitaji kuleta umakini wa kusikiliza kwamba ni kutoa kwa uaminifu kwa namna gani? Darasa si tuko pamoja? Inamaanisha kwamba kila mmoja anatoa zaka, anatoa matoleo kwa uaminifu. Kila mmoja anatoa kwa uaminifu. Hakuna mtu duniani asiyetoa matoleo. Kila mtu matoleo anapopata fedha anajua anavyoyatoa. Kwa sababu gani? Kwa nini? Kwani wako wapokeaji wangapi wa matoleo mwanadamu? Hapo ndipo naanza kujifunza kwamba aha, kama ni hivyo mwanadamu pia kuna matoleo, kuna namna yanavyopokelewa. Kwa mfano, umepata fedha au mazao yako yote ukayauza, si mengine anaenda kwa maisha, kwa ulimwengu wako mwenyewe, si ndivyo? Yaani umechanganya, ukauza, ukajenga nyumba bila kumtolea Mungu, si umetoa lakini si zaka umekula mwenyewe? Halo, si ni wewe mwenyewe umechukua? Aliyekushawishi ufanye hivyo kama haijaenda kwa Mungu, manake wako wawili. Kwa hiyo wanaopokea matoleo mwanadamu wako wawili. Ukisoma kitabu cha Luka 16 mstari wa 13 na Mathayo 6 mstari wa 24. Hatuwezi kumtumikia Mungu pia na fedha. Swali lingine, nini matokeo ya utoaji wa namna hizi zote mbili? Matokeo yapo. Hakuna jambo lisilo na matokeo. Moyo wa mtoaji unaambatana na matakwa au madai ya yule anayemtolea. Mtoaji anafanya mapenzi ya Bwana wake, ndani yake ya uwemo msukumo wa kuishi kulingana na Bwana wake. Mawazo, matendo, mipango na kila kitu afanyacho huakisi mivuto ya matakwa ya Bwana wake. Mungu yeye ametuambia tunapohitaji tunamtolea zaka na nini? Tena kwa kuhesabu kwa viwango. Kwa kuhesabu kwa ila tu sasa, kwa mfano wanakwaya mnapita makambi mengi, sasa sijui wenyewe Mungu atawauliza namna gani, maana mmefundishwa na walimu wengi. Mzee, yani hao watu wamefundishwa na walimu hizi kwaya zinazozunguka. Tulianza nao pale Maole, wakapata dozi, wakarudi kwenye kambi lao, si wakaenda, si mlienda wapi huko kwingine kule, tukasema watu kule mliko kwenda kule, Mkwakwani huko wakaenda, sijui wakarudi kwenye kambi lao, si mlienda wapi kwingine? Lakini sasa nawashuhudia mko hapa na Msomera, si ndio? Mnako mkapewa dozi ya uwakili. Na kule kule Ndungu kabisa tukaapishana na viapo kabisa. Kwa hiyo swala la utoaji Linahusu unamtolea nani. Na ndio maana katika utoaji, lakini niwaambie jambo lingine, sisi tuna sehemu kuu mbili. Anasema msijiwekee hazina wapi? Ehe, ambako, bali jiwekeni hazina wapi? Mahali ambapo. Kwa hiyo tumepewa vyote kuchagua. Yesu yeye anatupendekezea moja ya ushauri wa mbingu ni kwamba tuwekeze hazina zetu wapi? Mbinguni. Kwa hiyo mpokeaji wa sadaka, zaka na sadaka kwa uaminifu kama inavyotakiwa, mwenye hasa wa kupokea ni Mungu, na ndiye aliye na utaratibu fedha zake zitumike namna gani, ila ni wokovu wako. Watu wa Simanjiro mpo? Kwa hiyo tuanze kuelewa watu wa Simanjiro ya kwamba ni kweli hata tusipoleta kanisani, lakini kuna mahali tunazipeleka. Lakini tunapozipeleka ndio mahali penyewe sahihi? Si swali la kujiuliza. Ndipo Bwana amepachagua. Kama tumekubali kumcha Mungu, si lazima tupeleke tufuatane na matakwa ya Baba, si ndivyo? Mwanadamu akifanya kinyume na maelekezo ya baba yake, tunasema mtoto huyo ni mkosefu wa utii, si ndivyo? Maana amri imeandikwa, enyi watoto watiini wazazi. Na Yesu na Mungu anasema katika Malaki, anaitwa yeye ni nani? Halo? Malaki anasemaje? Mimi ni baba. Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko. Na watoto, kazi ya mtoto ni kufanya nini? Ni kutii. Kwa hiyo katika swala zima la msingi wa kutoa ni lazima tuwekeze mbingu. Kristo yeye hajaacha kuzungumza ibada ya matoleo, anasema lakini wekeni hazina wapi? Mbinguni. Lakini tuanze kuangalia thamani ya utoaji. Kwa nini Yesu au mbingu yote inafundisha wanadamu kujifunza kutoa? Tulipoanguka dhambini, jambo la kwanza ni kutoa. Kristo alitoa, lakini miongoni mwa vitu vyake vile vile alivyotupa, Adamu alitoa. Kwani kondoo aliyomchinja Adamu wakati wa upatanisho, akifundishwa ibada ya matoleo kwa njia ya kondoo, alikuwa na wakwake Adamu. Alitoa wapi? Darasa, alitoa wapi? Wale wale Mungu aliyompa. Si alipewa kwamba kaumba wanyama wa kufuga na wa mwitu, si ndivyo? Na katika wanyama wa kufuga ndio tunasema kwamba manake Mungu alimchukua mwanakondoo Adamu akamchinja akamvika kuwa nguo, ile ngozi akamvika nguo. Kwa hiyo Mungu ametupa katika vitu vyake humo humo tuweze kutoa. Na ndio maana katika somo hili tunajifunza kwa pamoja ya kwamba hii hali ya matoleo, mkuu wa dunia hii, mkuu wa dunia hii, na Yesu anasema mkuu wa dunia hii hana kitu kwangu. Kwa hiyo dunia inatambua ya kwamba yeye naye anajiita ni mkuu wa dunia hii. Biblia inatufundisha wazi kwamba kabla ya pambano kuu, kuishi hapa duniani si nyumbani kwetu. Fundisho lako wazi kwamba kabla ya pambano kuu, kuishi hapa duniani si nyumbani kwetu sisi. Kwa hiyo napenda kupendekeza, je, maelekezo juu ya utoaji yanajitosheleza? Hakika ni kwamba maelekezo juu ya utoaji yanajitosheleza wala hayakuacha mashaka yoyote katika fundisho hili. Mungu ametoa maelekezo jinsi ya kuweka hazina yako mbinguni. Kwa hiyo Mungu ametufundisha namna ya kuweka hazina yako mbinguni. Ametufundishaje? Jambo katika mashauri juu ya uwakili ukurasa 63 anasema jambo la kutoa Halikuachwa kutegemea mvuto wowote ule. Mungu ametupatia mashauri kamili juu ya jambo hili. Ametupambanulia juu ya wajibu wa zaka na sadaka, na anatutaka tutoe kwa kawaida na kuendelea. Kwa hiyo huu Mungu hajatuacha. Mpango wa kuweka hazina mbinguni ni kwa njia moja tu, yaani ya kurudisha zaka nani na kutoa sadaka. Maana yake tukiweka katika vitu vya dunia hii, mfano ni kweli hatukatai mtu kusoma, lakini ukachukua zaka ya Mungu ukasomeshia watoto wako, akimaliza baada ya kufikisha miaka 60, vyeti vinaenda wapi? Halo, mtoto akasahau umefikisha miaka umestaafu, unaenda kuapply wapi tena? Si ndio mwisho wa elimu na vyeti vyako? Na wewe unarudi kijijini unaanza kuishi kama mtu wa kawaida, si ndio? Kwa tuelewe, nyumba unaweza kujenga na zaka ya Mungu hiyo hiyo, lakini je, nyumba hii itadumu kuwepo? Kwa hiyo hii inatufundisha wazi ya kwamba sisi kama watu wa Mungu, kama watoto wa Mungu, ni lazima tufuate maelekezo na kanuni za utoaji. Lakini pia tueleze kwamba kama Mungu ametupatia, ni kanuni ipi kuu inayopaswa kumwongoza mtoaji? Kanuni kubwa ya utoaji wa kweli, Mkristo hutoa katika upendo mkuu wa Mungu wake. Kwa upendo mkubwa. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Hebu na tusome. Najua tukikaa bila kusoma Biblia wasema sasa ni maandiko tu ya mtu hapo. Kanuni inayopaswa kumwongoza mtoaji ni moyo wa kupenda. Haleluya. Moyo wa kufanya nini? Wa kupenda. Kuna mzee mmoja sasa ni marehemu, alikuwa ni mchungaji Tumaini. Huyo mzee kama watu wa Bugwama wao wanamfahamu, kule kule juu Bugwama kule. Hivi sasa ni marehemu, lakini alioa mama mmoja kwao ni hapo Kihurio. Alikuwa anamuita, alikuwa mama alikuwa ni mwinjilisti anaitwa Santieri. Yule babu, yule mchungaji wakati fulani tumemtembelea kwake wakati amestaafu, akawa alikuwa ni mgonjwa, akawa anatuhadithia juu ya upendo. Anasema hao watu wanaelewa vizuri hiyo kwamba kutoka Bugwama mpaka Kihurio si pana mwendo eh? Sasa sio hii ya sasa, hii Kihurio na Bugwama ya sasa, ni hiyo ya miaka hiyo. Ikiwa tu leo mbuga ile mbuga ina wanyama, si walikuwa wanasambaa kote. Anasema njia hiyo alikuwa anaipita mzee kwenda kumsalimia mchumba wake, palikuwa na chui. Palikuwa na nini? Na chui. Lakini mzee Tumaini alikuwa anatoka Bugwama kwa mguu anashuka Kihurio. Alafu anarudi jioni na giza linamkuta akiwa wapi? Lakini hakuogopa chui, lakini kilisukuma ni nini? Upendo. Hebu na mtu mmoja asome sasa Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Hebu tusome.
9.
Mstari wa 7.
Inasema, Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Ndio. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Si kwa huzuni, wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
si kwa huzuni, si kwa lazima, Bali Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo. Hii ndio kanuni. Kuna mama yangu mmoja ambaye amenilea kama mlezi wangu na mshauri wangu wakati nikiwa bado kijana pale Dar es Salaam. Juzi tulipokutana mwaka jana pale Kabuku, alikuja na kwaya ya Ukonga. Yule mama aliposikia swala la kutoa vitabu, alienda kwa mwinjilisti haraka. Sasa tulikuwa tunazungumza naye, anasema mimi nikisikia swala lolote la utoaji ninasikia moyo unafanya nini? Unachangamka. Yaani nasikia raha.
Anasema moja ya ushuhuda ambao na kwa nini nampenda Mungu kumtolea. Anasema nikikaa nimesafiri nimesafiri na kwaya, nimesafiri, nikifungua tu ofisi yangu. Wanakuwa mnanielewa mnaosafiri safiri. Anasema anaona mauzo yanaongezeka zaidi ya. Kwa hiyo anatoa, anasema mpaka madeni, wale ambao anawadai yani mpaka madeni yanakuja. Yaani wanaleta wenyewe. Lakini kwamba tangu nimejifunza huwa nikiona kitu kanisani kimepungua nanunua. Sina baraza la kanisa. Yaani nikiona pale pamekaa vibaya, shangaa huyo amekuja na viti, mara amenunua hiki, mara ameweka kile. Anasema chochote ninachoona kanisani kimepungua nyumbani mwa baba yangu nanunua. Akiona kule kwenye labda choo, yani kwenye mambo ya ujenzi, mambo fulani hajakaa, yani yeye anafanya. Hii ndio kanuni ya utoaji, kusikia furaha ya kumtolea. Na hapa ndipo kanuni hii, ukikosea kanuni, kwa mfano hesabu zina kanuni, huwezi kuandika pai ya 24 utapata jibu sahihi. Ukaandika pai 24 ya chini juu ya 7, unatakiwa uandike kanuni gani? 22 juu ya 7 au 3.14, si ndio? Sasa ukikosea kanuni, misingi yote uliyoifanyia imeharibika. Kwa kanuni yetu sisi tunapokwenda kwa Mungu, lazima twende kwa moyo mkunjufu, kumtolea Mungu kwa moyo mkunjufu. Na ndio maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema kama ulivyo, kama alivyokubarikia. Ukweli wakati mwingine tunakuwa na msukumo, tunakusukuma, tunakusukuma, tunakushawishi, lakini ile sio kanuni. Si Musa katika kitabu cha Kutoka alisema ya kwamba walikusanya vitu mpaka wakaanza kusema basi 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 jamani, au wakuleta nyuzi, wakuleta sio dhahabu, wakuleta hiki. Yaani watu wanakuja kwa moyo wa kupenda. Ndio maana ukisoma wakati safari ya wao kutoka Misri, Musa aliambia tu hapo karibu, muende mrudi, msiende mbali sana. Akasema hapana, tunatakiwa tuondoke. Akasema basi sawa, mniombee na mimi, lakini muondoke watu wazima. Akasema hapana, tunaondoka na watoto wetu. Akasema sawa, lakini muache kondoo na vitu, msiondoke na mali yoyote, mwende wenyewe. Akasema we, akitutaka vya kutoa tutamchinjia nini? Jamani, mmepasoma hapo? Halo, mmepasoma hapo? Walikataa, wasema hatubakishi hata ukwato, hata nini. Kanuni iliyokuwepo, walibeba mali kutoka Misri za kutosha, kwani pale patakatifu walipokuwa wanapajenga dhahabu walienda, kulikuwa na machimbo pale. Tusiende mbali kwenye walipotaka kujenga, walipotengeneza ndama yule ndama, ile dhahabu waliyeyusha, si ndio? Walienda kwenye machimbo, si walitoa ndani ya nyumba zao? Yeah. Kwa kanuni tu iliyowaongoza ni kutoa kwa moyo wa kupenda. Lakini pia kanuni ipi inatenda kazi ya kwa moyo yule kwa yule mama mjane, ya kwamba alipokuwa katika Mathayo 21 au samani Luka 21 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hebu tufungue hapo, nataka tushirikishane hapo. Mjane, kanuni iliyomtuma kutoa. Luka 21 mstari wa kwanza hadi 4.
Biblia inasema,
Ndio.
akainua macho yake akaona matajiri wakitia sadaka zao
Sasa Yesu akawa alikuwa pale mahali si tunaweka sanduku, akainua macho akaona matajiri wakiweka sadaka
katika sanduku la hazina.
katika sanduku lao la hazina.
Akamwona mjane mmoja maskini
Akamwona mjane mmoja tu maskini
akitia mle senti mbili.
Akatia tu ngapi?
Senti mbili.
Ndio.
Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Ndio. Hakika nawaambia, huyo mjane maskini Ametia zaidi kuliko wote.
Wote. Maana hao wote Walitia sadakani katika mali iliyowazidi,
Walitoa vile vya ziada
bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
katika umaskini wake Alitia vyote. Kwa hiyo maanake kipimo kinachopima kanuni ya utoaji wanakambi ni kwamba sio wingi wa vitu ulivyo navyo, bali una nini. Hicho unachomtolea Mungu ni nini? Ndivyo alivyoagiza utoe. Kwa hiyo mwanamke swala zima lilimuongoza, anasema watu wengi wangemshauri atunze vipesa vyake kwa matumizi yake kuliko kuwapa makuhani ambao wanapokea zawadi ya pesa nyingi. Lakini Yesu alielewa nia ya yule mjane, aliamini huduma ya hekaluni ilikuwa ya Mungu na alipenda kufanya wajibu wake kusaidia kazi. Moyo wake ulikwenda pamoja na zawadi yake. Thamani yake haikupimwa kwa fedha, bali kwa upendo wake kwa Mungu na kwa kazi yake. Mashauri juu ya UWAKILI, ukurasa wa 134. Kwa hiyo vilipimwa upendo, si kwamba hatutoi. Wapendwa, naomba hapa tuelewane vizuri, si kwamba watu wengi hawatoi. Mwingine utatoa tu, natoa kwa sababu ni mzee wa kanisa, ili wasinielewe sijatoa, ila moyo usingekuwa mzee wa kanisa ungepiga chenga mzee, si ndio? Hapo umemtolea Mungu, umewafurahisha watu, lakini moyo umeumia. Asante. Kwa hiyo hii ndio maswali ya kujiuliza, namna gani tunavyopaswa kumtolea Mungu. Na haya ndio mambo ambayo Mungu anahitaji, kanuni hii ya kutoa kwa moyo wa kupenda kadri Mungu alivyotubarikia. Sasa kama tunatoa bila upendo na kukiuka kanuni inayotuongoza kwenye utoaji, si ni hasara jamani? Wanadarasa, si ni hasara? Yaani hasara kubwa. Yaani umetoa alafu bado mbingu zinakuonesha kwamba hakuna ulichofanya. Kwa nini tusishauri moyo? Kwa nini tusiseme sasa tujitoe kwa moyo wa kupenda ili upate thawabu? Kwa nini ufanye vitu kwa hasara? Unajua kabisa hii ni hasara nafanya. Si moyo, Mungu ni mwaminifu, anahitaji mioyo iliyobadilishwa. Mioyo iliyofanya nini? Iliyobadilishwa na iliyopondeka, yenye inayompenda Mungu kama Mungu alitupenda kwa namna hii. Kwa sababu pia na muda sasa umeisha, namalizia somo langu. Maneno kadhaa yanasema hivi: usalama wetu wa kila mtu mmoja wetu sasa kupiga la mgambo kama mfalme Hezekia na Walawi walipiga la mgambo kwa taifa la Yuda kufanya matengenezo ya nini? Ya matoleo. Lazima tufanye matengenezo. Watu waliitikia kwa nia moja. Mfalme alipouliza kulikoni, Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana tunakula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndio akiba hii kubwa. Maneno haya yanapatikana kwenye Biblia katika kitabu cha Nyakati sura ya 31, Nyakati wa pili sura ya 31 mstari wa 10. Ukienda kwenye Biblia hapo utaona haya ilikuwa ni matengenezo makubwa ya taifa la Israeli. Kinachotakiwa kufanya ili tufikie kanuni hizi za msingi ni kuvunja sanamu za uchoyo, ubinafsi na kuondoa kiburi. Tukizivunja hizo sanamu zikavunjika vunjika, Tukaziharibu kabisa. Halafu baadaye imani yetu kwa Mungu ya kumtolea haitaonekana kama hasara au kwamba tutakuwa maskini au tutafirisika. Anasema vilipokuwa vikijaa vyakula vingi kwenye nyumba ya Bwana, zaka na sadaka, dhahabu zilipoletwa, fedha zilipoletwa, mazao yalipoletwa, wanyama walipoletwa, nyumba ikawa na chakula tele. Ni kwa sababu Bwana amewabariki. Ndio maana siku zote napenda kutoa wito huu unapomaliza. Ni hasara gani unaoingia? Unakaa ndani ya kanisa hili lililojaa hazina kubwa namna hii, halafu unaishi kama mtu asiye na akili. Yaani tusimame mbele za Mungu mwenye akili ya ajabu, halafu tunafanya vitu hovyo. Si ni hasara kubwa? Unajua tutalia kilio cha kusaga meno. Unajua kitu unakijua. Kuna siku moja napomaliza kisa hiki, wakati nasoma shule sekondari, tulikuwa tunajisomea siku moja na wanafunzi wenzangu. Nikamwambia, lakini ninavyoangalia, tusome hapa, tusome na hiki, tusome na hiki. Mtu mmoja akasema, hapana bwana, wewe unataka kutupotosha. Unataka kutufanya nini? Tumeenda kufanya mtihani siku hiyo. Yule mwanafunzi mmoja anatoka kwenye chumba cha mtihani anafanya nini? Anatikisa tu kichwa. Akaja akaniambia, mtihani kwako ulivuja? Kamwambia hapana. Akili yangu na moyo wangu nilituma kwamba haya maswali tunahitaji tukafanye nini? Tutisomee hivi vitu. Tulisolve baadhi ya maswali, yeye akakataa kusolve yale maswali. Ndio inapokuwa hasara, umepewa kabisa kila kitu umekielewa, halafu haukifanyia kazi, inakuwa ni hasara. Tena hasara mara mbili. Umepoteza muda, umekosa na uzima wa nini? Si tuamue kutokubadilika. Washiriki wenzangu, si ni swala la kubadilika. Wanakwaya, utaimba nyimbo za furaha namna hii, halafu kwenye bahari ya yaani siku ya kukombolewa watakatifu, wewe wimbo huo wimbi unaimba wimbo tu ya kwamba laiti ningejua. Yesu aliwaambia Wayahudi, laiti mngejua wakati wapasao mungelitambua haya maneno, lakini kwa kuwa mmekataa maneno ya uzima, basi mikutano hii inatuandaa kwa ajili ya kumwelewa Mungu, kwa ajili ya kukaa chini kujifunza kwa umakini. Ndio maana kila anayopewa ujumbe wa Mungu, ninaamini kwamba hata manabii walishindwa kufikisha ujumbe kwa taifa, kwa wanadamu, kwa sababu anaona watu wake yani wako mbali na wokovu, lakini ni masuala yanayomhusu yeye mwenyewe. Ikiwa unatamani kurudi katika upya, kufanya masahihisho, uamsho na matengenezo juu ya matoleo, na ndiyo inayokukubali nao unakubali kufanya hivyo, nikualike tusimame tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Tunajitahidi kufundisha kwa kadri unavyotupatia maonyo na mambo ya kujifunza namna ya kubadilika katika hatua ya utoaji. Yote tusahau, lakini tuondoke na kanuni hii ili tupate kukubalika mbele za uso wako. Ni sharti tupokee baraka zako na kuzitoa kwa moyo wa kupenda. Na hilo ndio litakalotufanya vile kama Mungu alivyosema, Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Na sisi katika vile unavyotubariki tunahitaji tukutolee kwa moyo wa kupenda, tena kwa moyo mkunjufu, sio kwa huzuni. Maana Mungu Baba unapenda watu wa namna hiyo. Kuna vigezo, kuna maneno fulani ndani ya maandiko matakatifu yanayoonyesha shauku ya Mungu kwa mwanadamu juu ya ibada. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu mbele za Mungu. Maneno Mungu anatusihi. Mungu anahitaji kuwatafuta wamwabuduo katika roho na kweli. Wito wa ibada. Mungu wetu umetuita mara nyingi, lakini katika wito wa ibada, katika ibada ya matoleo, kupitia somo la UWAKILI la leo, likatupe tafakari na mwangu mpya wa kuanza kujifunza namna ya kumtolea Mungu, ya kwamba tukiwekeza katika dunia hii tutakufa pamoja na dunia hii, lakini tukiwekeza mbinguni tutaokolewa katika uzima wa milele. Sasa kama ulitoa maisha yako kwa ajili yetu, ni nini kinachotuzuia sisi tusiwe sehemu ya wokovu na kwa wengine kupitia ibada ya matoleo? Baba, tusaidie tena panapo majaliwa tena kesho katika kipindi kama hiki, Roho wako Mtakatifu akazidi kutufundisha. Mtumishi wako atakuja kufundisha, yakakaziwe msumari maneno haya na yakaweke katika mizani ya Mungu ya kweli kweli, ili kila mtu akajipime katika hilo na hatimaye akaone kama amepungua au la. Maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu, amen.